Kuna changamoto gani hasa unazopitia wakati unawapatia mafunzo ya kuendelea kudumisha upendo na kudumu katika ndoa hao wali?
Yaani changamoto zipo kwa sababu yaani mtu unamwambia mwari wako huyu, mimi nataka 500,000 au 600,000. Sasa anaona kama maneno matupu, mbona wanataka hela nyingi?
Mm.
Ambapo wewe atakiwa ukumbini pale utafute vitu vya kununua, vya kuweka pale, vya kufanya kila kitu unavyofanya ndani, anataka vitu mpaka kama ukumbini uonekane umepeleka somo, umepeleka kitu fulani, lakini yale hakuna.
Mm.
Anakwambia au mimi nataka tu mwambie tu hapa ndani basi. Sasa ndio unamwambia mwambia pale ndani, umemaliza, uko ukumbini sasa.
Mm.
Jamani somo pale ndo anapokuja kukutia aibu sasa, mama shughuli. Jamani somo anaingia, somo umeingia, umeenda pale mbele, umetandika nguo yako, unaanza kuomba kumfichua mwari pale mbele.
Mm.
Sasa unamfichua mwari, ushafichuliwa pale, ushapata hela, wewe umeleta nini?
Mm.
Ndo anavokutia aibu pale, una kibakuli kimoja na upao, unaona aibu.
Mm.
Lakini aibu kakutia mama shughuli, kwa sababu kasema ile 500,000 nyingi. Hakujua pale labda ataka dressing table, uchukue vijipoda poda, viji mafuta mafuta, viperfume upange pale, huku na kitenga chako kuna vinguo nguo vya ndani pale, una kidera chako kizuri unamwandalia mwari wako.
Lakini
Sasa mama shughuli utakuta yale hayajui, anaona 500,000 ile nyingi.
sasa si ndo kwani huwa hamuwafahamishi kwamba nataka 500,000 kwa sababu ya 1 2 3?
Ehe, yani unamfahamisha ndo anavyokuambia wewe, mwambie mwambie tu hapa ndani, lakini shughuli tunamalizia ukumbini.
Mm.
Sasa kule ukumbini ndo anakwenda kutia wewe aibu.
Mm.
Sasa unamwambia mimi ukumbini sitaenda maana najisikia vibaya kweli. Kumbe unakata yale uliomwambia afanye hajafanya.
Mm.
Kwa hiyo ndio unaishia huku nje, anatafutwa mtu mwingine, jamani somo wake kamweka pale,
Na
Mm.
lakini mzima umebanisha tu, kwa sababu pale utapata aibu.
Ndiyo.